Sisi kama Baraza la Ushindani tumejipanga na tutahakikisha kuwa mashauri yote yanayofikishwa mbele ya baraza yanashughulikiwa kwa kasi, haraka na kwa kuzingatia misingi ya sheria bila upendeleo wala ushawishi wa aina yoyote. Haki ni msingi wa maendeleo endelevu na tumejizatiti kuwa nguzo ya haki hiyo katika nyanja ya ushindani wa kibiashara. Mheshimiwa Naibu Waziri, napenda kutumia fursa hii pia kukujulisha kuwa baraza lina wajumbe waliobobea katika taaluma mbalimbali ambao kwa pamoja tunafanya kazi kama timu moja yenye lengo la kuimarisha utendaji na kuleta ufanisi mkubwa. Napenda kukuahidi kuwa baraza litaendelea kushirikiana na wizara na kuwa litaendelea kusimamia majukumu yake kwa weledi, uadilifu na uzalendo. Tunaomba ushirikiano wenu ili tuweze kutekeleza majukumu haya kwa mafanikio.
Lengo lote hilo ni pamoja na kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa unajiendesha kwa ufanisi, kwa sababu walaji na wote wadau wanaocheza katika sekta hizi za biashara wanapokuwa wanaonekana haki inatendwa vizuri, ina maana hata uchumi unakuwa na ufanisi wa kujitosheleza, na hivyo sasa kutupeleka kwenye ile dhana tunayoisema kwamba nchi yetu iende iwe na uchumi jumuishi, himilivu na shindani. Lakini hatuwezi kufika huko kama haki katika masuala mazima ya utendaji wa biashara na kwa ujumla haiko sawa. Kwa maana unaweza ukaona sasa taasisi yetu hii ni nyeti, na kama wanavyosema kwamba wanaendelea kuiboresha na vile vile itaboreshwa zaidi na zaidi ili kusudi iweze kwenda na pesi, kwa sababu tukienda kwenye dira ya 2050 kuna maelekezo mengi ya kuchange uchumi wa nchi, na wanafahamu kwamba tutapata pato letu la taifa ifikapo mwaka huu itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo hatuwezi kwenda huko kama haki au mchezo wa biashara hauendi kwa haki.
La kwanza, tuendelee kuhakikisha tunalinda ushindani wa haki, kuondoa ukiritimba, masuala ya kupanga bei, masuala ya makubaliano yasiyokubalika au makubaliano haramu, monopoly of business, ule utawala nadhani katika miliki za kibiashara. Huu ni msingi mkubwa kwa sababu biashara nyingi zinaathirika na hili jambo la kwanza. Kwa ni muhimu sana kama FCT, kuanzia FCC kule conscious iwepo katika kuhakikisha haya mambo yanasuluhishwa na kuondolewa haraka sana na control na consciousness katika kuhakikisha tunayaondoa. Lakini la pili katika hilo ni kuhakikisha mlaji, biashara ndiyo tufanye, lakini mwisho wa siku lazima uibalance na mlaji, kulinda watumiaji wa biashara au huduma zinazotolewa, bei ziwe za haki, bidhaa ziwe na ubora. Kama ni masuala ya uchunguzi wa bidhaa, uchunguzwe kwa haki ili kufikia adhma na kusudio la kuanzishwa kwanza kwa tume, lakini baadaye baraza la ushindani. Hii itarahisisha kazi sana na kupunguza mashauri ambayo yataenda High Court tena kwenye Commercial Division. Nadhani bado tunayo Commercial Division High Court. Ipo. Sasa tuko kwenye siasa sana, nakumbuka kuna High Court Commercial Division. Sasa unaweza kuwa umekaa hapo mfanya siasa hapa, sababu hatufanyi tena mambo ya kisheria, kazi za kisheria sana. Pengine kuna mabadiliko, na mimi nikasema hapa ikaonekana kumbe ipo. Kwa hiyo hiyo naitambua ipo. Commercial Division inapunguziwa sana kazi na tume ya ushindani, inapunguziwa sana kazi na baraza la ushindani. Linaloenda kule ni ile lililoshindikana kwa kiwango cha juu sana. Hata hivyo, na kule kuna mkakati na mpango wa kuhakikisha shauri hilo linaisha kwa haraka. Vis-a-vis ikilinganishwa haya mifumo yote FCC, FCT na High Court Commission, Commercial Division mpaka Court of Appeal na mfumo wake wa international conventions au matamko yoyote yale ya kimataifa ambayo sisi ni wadau na ni sehemu yake, tunafata procedure zile zile ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria.
Kufanya mediation, kufanya arbitration, nadhani reconciliations zinafanyika na vitu vingine. Vyote hivyo ni mifumo ile ile ambayo tumeiadopt kutoka nje au kwa makubaliano ya kimataifa na sasa tunatekeleza. Sasa tumesaini na kuratify baadhi ya mikataba ambayo tunakubaliana. Same standards zilizo ICSID na maeneo mengine ndizo hizo hizo tunazitumia pia hapa katika kutengeneza usuluhu. Kwa hiyo hii imerahisisha hata wawekezaji wa nje wanaokuja hapa wawe na imani na vyombo vyetu, hasa Baraza la Ushindani liko vizuri, hata FCC iko vizuri. Tumezingatia standard hizo hizo ambazo zitatafutwa ICSID, hata hapa tunazo. Tunatumia procedure zile zile ambazo ziko na kwenye maamuzi na kwenye vyombo vingine vya maamuzi ya migogoro ya kibiashara.